Ni saa 2 dakika 4 saa za kanda ya Afrika ya Mashariki. Mtazamaji mahali popote ulipo, karibu sana kwenye ngwe nzima ya kipindi Kudzacha, ikiwa leo ni tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka wa 2026, ni siku ya Ijumaa. Inapofika siku ya Ijumaa, kawaida wa Kudzacha tumekuandalia mengi zaidi. Mpenzi mtazamaji, tulikuwa hapa mimi Nancy na Kamche na tukaweza kuangazia baadhi ya taarifa ambazo zimekolezwa wino mweusi kwenye magazeti ya humu nchini, kisha tukaruka milima na mabonde hadi kule mjini Mombasa ambapo tumeungana naye mwenzetu Fahima Ramadhan. Lakini kwa sasa tunarudi tena papa hapa Broadcasting House jijini Nairobi kwa mwelekeo ama mwendelezo wa kipindi, ikiwa ni sehemu yetu ya Mambo Bayana. Na sehemu ya Mambo Bayana, mtazamaji, wa tunaangazia masuala mbalimbali. Tunaangazia masuala ya kisiasa, masuala ya kiuchumi, masuala ya kijamii, masuala mengi tu sana mpenzi mtazamaji, ya kielimu. Na kama nilivyokuambia, tarehe 11 mwezi wa 6, waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi atakuwa anawasilisha makadirio ya bajeti ya mwaka wa 2026 2027 katika bunge la kitaifa. Na vile vile pia kumbuka, juzi ilikuwa ni siku ya mwisho kwa wananchi kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na ule mswada wa kifedha wa mwaka 2026. Lakini yote tisa, mtazamaji, karibu sana kwenye Mambo Bayana asubuhi ya leo. Studioni ninaye mheshimiwa Jonah Onkendi Ondieki ambaye ni mtaalam wa sera na utawala wa umma. Tuzungumzie swala zima nafasi ya Kenya kikanda. Najua msikilizaji unauliza kikanda ni nini? Ni neno la Kiingereza regional, sawa sawa. Unajua tuna kanda ya Afrika Mashariki na Kati, kanda ya Kusini, sijui Mwasadiki, kanda ya ECOWAS Magharibi. Lakini kumbuka wenyewe wanakuambia Kenya hapa Afrika Mashariki, yani Kenya, Uganda, Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Djibouti, Somalia, Sudan Kusini, Sudan, Burundi. Yani Kenya sisi ndio kama Amerika ya East Africa. Lakini yote tisa, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu Rashid. Asante kwa kunialika hivi leo.
Karibu sana bana, hapa ndio KBC Channel 1 TV.
TV ya taifa. Ndio, ni kweli.
Tunaona studio yetu vile ni kubwa.
Ah, kubwa sana.
Hii ni kama 5 bed sita.
Ah, hapana, zaidi ya hapo.
Zaidi ya
Zaidi ya hapo.
Karibu sana.
Asante.
Labda tu kabla tujaanza kipindi.
Ndio.
Jana Kenya imekumbwa na msiba mwingine tena, roho za watoto wasio na hatia 16 zimepotea katika mkasa wa moto kwenye bweni la shule ya utumishi.
Ya Utumishi Girls. Yes, kwa kweli ilikuwa ni jambo la kusikitisha sana, na nichukue fursa hii kwanza kabisa kutuma rambirambi na pole zangu kwa ndugu wazazi, haswa ndugu na jamaa ambao wamepoteza wapendwa wao, na pia katika jumuiya nzima ya ile shule ya utumishi. Kusema kweli ni jambo la kuhuzunisha sana, kwa sababu mzazi, wanasema kwamba mzazi hafai kuzika mtoto wake.
Kweli.
Inafaa kuwa kivingine. Lakini jambo kama hili likifika huwa linaleta huzuni mwingi kwenye taifa, haswa kwa wanafunzi na walimu na sana sana wazazi. Kwa hivyo rambirambi tele sana. Na kuna mzazi mmoja nafikiri alikuwa anaelekea pale na mke wake, wakielekea wakapata ajali, Na kwa bahati mbaya yule mama akafariki na mwingine yuko kwenye ICU.
Ajali.
Yule baba tunamtakia afueni ya haraka, lakini tunasikitika kweli. Na kwa bahati mbaya ni kwamba hili jambo limefanyika sana miaka mingi. Kwa hivyo tunaamini kwamba wakati huu isiwe tena tunahitaji idadi nyingine ya wanafunzi ambao watakufa kwenye mabweni kwa mikasa ya moto. Serikali na haswa Wizara ya Elimu ichukue hatua madhubuti, iweze kutekeleza zile sera ambazo zilitolewa na zile tume za zamani, tuweze kuwa na mwisho wa mambo haya ya mioto kwenye mabweni.
Bila shaka.
Ndio.
Naam, Bwana Ondieki, labda tukianza tu kipindi asubuhi ya leo, kuna swala ambalo kwa sasa kila mmoja analizungumzia, mchipuko wa ugonjwa wa Ebola ambao umetoka kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ukasambaa mpaka Uganda. Na juzi niliona serikali kupitia waziri wa afya Aden Duale akisema kwamba Kenya imeweka mikakati kabambe ya kuweza kuhakikisha kwamba tunajikinga. Lakini swala ambalo linazua tumbo joto ni pendekezo la Marekani ya kuweza kujenga kituo cha kuweka raia wake karantini wa Ebola ndani ya ardhi ya Kenya. Swala ambalo kidogo upinzani wanahisi sivyo, na kumetokea wataalamu mbalimbali wanasema tunataka tufahamishwe zaidi. Sijui kama mtaalamu wa sera swala hili unalizungumziaje, tukianza na hapa?
Nafikiri hili ni jambo ambalo kwa sasa linazungumziwa sana kwenye mitandao na viongozi. Ebola imekuwa ikilipuka mataifa ya Kiafrika Magharibi na haswa sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Sasa hivi mataifa ambayo yameathirika zaidi ni DRC na Uganda. Sasa jambo ambalo limesikitisha Wakenya ambalo labda linazungumziwa sana sasa hivi ni kwamba Marekani imesema kwamba haitataka Ebola iweze kuingia kwenye ardhi yake, lakini kwa sasa katika eneo la Afrika Mashariki inalenga kwamba Kenya inaweza kuwa nchi ambayo ndiyo bora zaidi kujenga karantini ya wale ambao wameathirika, haswa wa Marekani ambao wameathirika wakiwa pale Kongo. Sasa jambo kama hili ni jambo la kisera na nafikiri linakuja wakati Rais Ruto ameonekana kama ndiye kiongozi ambaye ndiye wa kukongamanisha viongozi wa Kiafrika. Kwa hivyo hiyo nafasi yake, kwa mfano tumekuwa na ile Africa Summit Nairobi na tumekuwa na ile Climate Summit juzi juzi, na sasa hivi Rais Ruto tayari amealikwa kwenye G7.
Naam. Ndio.
Sasa akiwa katika hiyo hali na analetewa sasa, anasukumiwa kwamba hakikisha kwamba umeweka karantini Kenya. Nafikiri ni jambo ambalo linaleta masikitiko na kisera, nafikiri itabidi rais na cabinet yake, executive waliangalie kwa undani, kwa sababu linaweza kuleta athari kubwa sana kwa Wakenya kwa njia ya kiafya na pia hata kisiasa kwake.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hivyo kuzungumza kisera ni kwamba yuko kwenye njia panda, lakini kuzungumza sasa kwa maslahi ya Kenya, sidhani kama mtu mwenye akili timamu anaweza kuruhusu watu ambao wameathirika na ugonjwa wa Ebola kuingia Kenya, kwa sababu ule ugonjwa unasambaa kwa kasi sana. Hauna kinga, hauna tiba. Unajua ni ugonjwa ambao unadhoofisha haraka sana. Kwa hivyo ukija Kenya nafikiri unaweza ukaleta matatizo makubwa. Nafikiri Rais Ruto pamoja na wale washauri wake wanaliangalia, na mimi ushauri wangu ni kwamba wasiruhusu kamwe karantini Kenya la wagonjwa wa Ebola. Na kama wataruhusu, labda waeleze Wakenya kwa nini wanafanya hivyo, kwa sababu Wakenya wengi hata nimeona watu wa sekta ya afya, I think ni chama KMPDU, wamesema kwamba wakifanya hivyo huenda hata wakafanya mgomo.
KMPDU. Mgomo kweli.
Kwa hivyo na pia kusema kweli, Kenya tuna demokrasia kubwa. Tayari Katiba Institute jana imekwenda kwenye mahakama, imepata ile injunction. Yeah.
Bila shaka mtazamaji, hali ndo kama hivyo tena, tunazungumzia swala hili na labda kuna mmoja atajiuliza, okay, rais wa Kenya ameonekana kuvutia viongozi wengi wa magharibi ama viongozi wengi wa nchi zile ambazo zimestawi. Mmoja atajiuliza, yani Afrika yote kituo hiki cha karantini kiekwe Kenya. Je, Kenya inatumiwa vibaya ama pengine wameona Kenya ina uwezo fulani?
Kusema kweli ni mambo ya uwezo.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia pamoja na kwamba tuna matatizo mengi ya sekta ya afya, ukiangalia kwenye ile orodha ya mataifa bora barani Afrika kwa masuala ya kiafya, Kenya inaorodheshwa namba 2 kwenye Afrika.
Naam. Naam.
Ya Afrika Kusini inaongoza, alafu Kenya inafuata. Ukiangalia kwenye mambo ya elimu ya ile workforce, ukiangalia wale ambao ni watu yani workforce, yani wataalamu na madaktari, wauguzi na nini, Kenya inaongoza kwa watu ambao wana tajriba zaidi na wenye ujuzi zaidi barani Afrika. Kwa hivyo nafikiri Marekani ikiangalia hilo naona kwamba Kenya inaweza kuwa mahali bora zaidi pa kuweka hapo. Aidha, Rais Ruto juzi juzi amesema kwamba Kenya inaongea Kiingereza kizuri zaidi kuliko mataifa mengi ya Afrika, akiwabeza wa Nigeria. Ni kwamba Kenya tunaonekana kwamba tuna workforce. Kumbuka Marekani wanaongea Kiingereza, kule Kongo wanaongea Kifaransa. Wanaweza kuona kama Kenya inaweza kuwa bora zaidi. Alafu ukiangalia kwenye miundo msingi, angalia kwa mfano idadi ya kilomita za barabara ambazo zimejengwa Kenya ukilinganisha na Kongo ambayo ni nchi kubwa sana barani. Kongo ina kama 3,000 kilomita ukilinganisha zote, ukijumlisha zote. Kenya ina 24,000 ukilinganisha zote. So ukiangalia hilo miundo msingi, Kenya imeendelea zaidi. Ukiangalia kwenye mambo ya sekta ya fedha, financial systems, Kenya imeendelea zaidi. Kwa hivyo nafikiri ukiangalia pia mambo, kwa mfano Kenya iko katika nafasi ambayo kwa mfano sisi ndio makao makuu ya Umoja wa Mataifa, mambo ya UNEP tuko hapa Nairobi, Google wako hapa, Microsoft wako hapa. Kwa hivyo Kenya ni kitovu cha Afrika ya Mashariki. Kwa hivyo wakiangalia wanaona kwamba Kenya inaweza kuwa mahali bora zaidi. JKIA pamoja na matatizo yetu ni mojawapo ya viwanja vya ndege barani Afrika ambavyo ndivyo vinafanya kazi zaidi, the busiest, eh? Kwa hivyo ukiangalia wale wakiangalia wana tunaweza kuweka Uganda kweli, wacha tuende Kenya. Kwa hiyo tunaonekana kwamba tunaweza kuwa na uwezo zaidi. Lakini cha msingi zaidi katika mazungumzo ya bilateral ya mataifa mawili, huwezi ukakubali kwamba maslahi yako yasitiliwe mkazo kuliko yale ya taifa lingine. Kwa hivyo hilo ndilo muhimu kwa sasa. Je, ndio Marekani ni allies wetu, lakini sasa ukiangalia maslahi wao wataki. Mbona wasijenge labda meli pale ikiwe pale Atlantic, ama wajenge kwenye DRC. DRC ina a big chunk of land. Lakini kimsingi vile nimetaja ni kwamba Kenya kimiundo msingi, kimasomo, Literacy levels tuko Afrika Mashariki tunaongoza, mambo ya wale ambao wako na vyeti vya vyuo vikuu tunaongoza kila kitu. Lakini hilo lisio kwamba kwa sababu ya hayo ambayo hizo hatua tumepiga pamoja na matatizo yetu, tusiwe tukawa ndio mahala salama pa kuweka watu wenye Ebola, kwa sababu wakiambukiza hata mmoja, kwa mfano Nairobi, itakuwa mkasa mkubwa sana.
Umetaja swala la Katiba Institute ambapo wamefika mahakamani kupinga pendekezo la kuwekwa kituo cha karantini kwa wale watakaoathirika na Ebola raia wa Marekani hapa nchini Kenya. Na vile vile pia wataalam, tulikuwa tunachambua gazeti, wataalam pia wanataka kwamba haya mazungumzo kati ya Kenya na Marekani kuhusiana na Ebola yawekwe wazi. Swala hili litafanyika vipi?
Kikatiba, katika ibara ya 35 ya katiba ya Kenya inazungumzia kuhusu freedom, access to information, yani kufikia taarifa za umma. Serikali wakati mwingine kuna masuala fulani ambayo haiwezi kayaleta kinagaubaga. Kwa mfano kama hadharani, kama yanahusiana na masuala ya usalama wa taifa na siri fulani fulani, hayo yanaruhusiwa kikatiba.
Hadharani.
Lakini hili la sasa ni jambo ambalo limezua mjadala wa kitaifa, interest imekuwa kubwa kwa kitaifa. Ni muhimu hayo yaweke bayana. Kumbuka kwamba nafikiri ni alipokuwa Marekani, Rais Ruto ametangazwa kwamba kuna mkataba fulani walifanya na Marekani wa kuweza kushirikisha ama kupatiana taarifa za binafsi za watu masuala ya afya. Hilo pia lilikuwa na mahakamani. Kwa hivyo Katiba Institute kama kituo ambacho ni cha civil society kimefanya kazi nzuri. Wakenya waelezwe hili, waelezwe kwa sababu licha ya kwamba Kenya ni nchi yenye kidemokrasia, kumbuka kwamba ukufanya maamuzi makubwa kama yale yanahitaji pia kushirikisha umma, public participation, kulingana na ibara ya 10 ya katiba ya Kenya. Kwa hivyo hilo ni muhimu, na mimi nasema kwamba nadhani Rais Ruto si mbumbumbu kiasi kwamba atakubali hilo lifanyike, kwa sababu likifanyika hata litamwathiri kisiasa. Nafikiri itakuwa msumari mkubwa sana kwenye masuala.
Kuna wale wasema tayari mikakati iko kabambe, hata washa identify mahali ambacho kituo hichi kitajengwa katika muda wa siku 7.
Jana nimeona email kutoka kwa State Department. Kuna subscription nimefanya pale kwamba Rubio ameongea na Rais Kenyatta, ameongea na Rais Ruto jana usiku.
Marco Rubio, naam.
Wamezungumzia kuhusu hayo. Kuna mgao fulani unatumwa. Muhimu zaidi mimi nasema hivi, serikali iweze kuambia Wakenya kuna manufaa gani? Kwa sababu mimi nikiangalia manufaa ambayo yanaweza kutokana ni kwamba wakijenga kituo kama kile hapa baada ya Ebola kinaweza kusaidia Wakenya. Lakini muhimu zaidi kwa hili ni kwamba tuzuie Ebola isiingie, kwa sababu haijawahi kuingia. Kulikuwa na mkurupuko tena miaka michache iliyopita, lakini haikuweza kufika Kenya.
Kenya,
Kwa sababu ikifika itakuwa ni janga. Na sio tu kwa sekta ya afya, kumbuka itaathiri pia sekta ya usafiri, itaathiri sekta ya utalii, itatuathiri wananchi, mambo ya kuwekwa kwenye ile lockdown na nini. Madhara yake itakuwa mazito zaidi kuliko manufaa yake. Kwa hivyo nafikiri serikali na pamoja na washauri wake wanaelewa hili. Nafikiri Rais Ruto ni jambo ambalo wanalichangamkia sana na naamini kwamba watafanya uamuzi wa busara.
Bila shaka mtazamaji, ni kauli yake mtaalamu wa sera za umma na vile vile pia utawala Jonah Onkendi Ondieki ndani ya studio zetu za KBC Channel 1 TV, ikiwa ni Kudzacha tunaangalia nafasi ya Kenya kikanda. Na ndugu yangu Ondieki,
Ndio.
sijui tuseme Kenya tuko juu kwa mara nyingine tena. Kuna mkutano wa G7, wenyewe wanasema ni mkutano mkubwa wa viongozi wale mataifa matajiri ulimwenguni.
Ndio.
Na kiongozi pekee wa Afrika alialikwa katika kongamano hili ni Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
Ndio.
Inamaanisha nini kwa Afrika Mashariki na hususan upembe wa Afrika?
Sasa ili wacha nizungumzie tu kama Mkenya mzalendo.
Ndio.
Ni jambo la kuleta fahari kubwa kwa taifa letu kwamba walipoangalia Afrika yote waliona kwamba Ruto ndiye anafaa kwenda pale kuwakilisha taifa. Ni jambo la fahari. Kwa nini? Kwa sababu G7 ni yale mataifa ambayo yameendelea zaidi ulimwenguni yenye ushawishi mkubwa wa kisiasa, wa kisera, masuala ya mifumo ya kifedha na nini ulimwenguni kote. Ruto ndiye peke yake amealikwa kutoka Global South. Ukiangalia Southern Hemisphere yote mpaka Marekani Kusini yote hiyo South America na wote amealikwa. Na kumbuka kwamba G7 kwanza tuelewe historia ya G7. G7 imekuja kuundwa mwaka 73 kutokana na vikwazo vya OPEC. Wakati ule kulikuwa na vita 73 kati ya Israel na mataifa ya Mashariki ya Kati, alafu Marekani ikaingilia, OPEC ikaweka vikwazo vya mafuta. G7 ikakutana kukongamana ili kuona vile itadhibiti. Na sasa hivi tunazungumza sasa kuna vita vya Iran na Israel na Marekani.
Pia vimeleta lile tatizo lile lile lilifanyika miaka ile ya 70. Sasa wanakongamana tena kuzungumzia masuala kama hayo. Sasa walipoangalia kuona kwamba kutoka Afrika atakayeweza kuwakilisha bara la Afrika ni William Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo ni jambo la fahari. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia mifumo ya kimataifa, kumbuka watakayozungumzia pale ni pamoja na afya, pia watazungumzia kuhusu mambo ya global financial systems, eh? Ukiangalia kwa mfano, angalie IMF, angalie World Bank na ile rating ya mataifa ya Global South ni kwamba tunawekewa kwamba sisi hatuwezi kulipata madeni. Sasa mtu akiomba mikopo unapewa ile riba ya juu. Sasa Ruto amekuwa akizungumzia hili sana, akasema kwamba zile taasisi ziangalie pia maswala ya vile wanaangalia nchi za Kiafrika na mambo ya kupewa mikopo na pia kupewa fidia kutokana na mambo ya global warming sababu ya viwanda na nini. Sasa ni jambo la fahari kwamba Afrika imeangalia kwamba Ruto ndiye anafaa kuwakilisha. Ruto kwenye African Union pia amepewa hilo jukumu kutoka African Union, Umoja wa Afrika, kwamba awakilishe Afrika katika mazungumzo ya kuleta mabadiliko katika miundo msingi, katika mifumo ya kifedha na ya ushirikiano wa kimataifa. Kwa hivyo nafikiri ni jambo la fahari. Kuna wale watasema kwamba oh, ni kibaraka na nini, lakini ni jambo la fahari kwa sababu tusipofanya vile ulimwengu utazidi kwenda mbele. Kumbuka tena kwa sasa kwenye tuna Security Council, Umoja wa Mataifa, Baraza la Usalama.
Baraza la Usalama
Baraza la Usalama lina mataifa matano ambayo ni permanent members.
Ndio.
Sasa hivi Afrika pamoja na watu wetu karibu bilioni 1.4 hatuna mwakilishi.
Mwakilishi kweli.
Hatuna mwakilishi. Hata hatujawakilisha kilugha. Hakuna lugha ya Kiafrika ambayo inazungumza pale, unaona? Sasa hivi Ruto pia ameonekana kwamba anachangamkia kuleta ushawishi ili tuweze kubadilisha, tuweze kupata angalau viti viwili ama kiti kimoja pale. Kwa hivyo tunahitaji huo mfumo wa kimataifa ndio upo, na tusipozungumzia mambo kama haya tukijiweka kando, baadaye huwa tunaathirika sana katika mambo kama haya.
Kwa hiyo si kweli kwamba labda wale wazungu ambao wamemuita rais wetu na pia kuwakilisha barani la Afrika wana intention, wana nia zao za kuweza kumtumia. Kuna kama vile ulivyosema, wengine wanasema labda rais wetu huenda akawa katika mabano ni kibaraka wa wazungu.
Unajua wengi wanazungumza hivi ni wala hawajaangalia historia kutumika kwa mfano Ufaransa imetumia Afrika sana miaka ya nyuma, lakini unajua pia kuna mabadiliko, mambo yamebadilika sana. Miaka ya 70 baada ya uhuru, Afrika ilikuwa haina watu ambao wamesoma, haikuwa na ujuzi uliopo sasa. Hivi sasa si rahisi sana eti nchi nyingine ije kutawala nchi nyingine. Mambo yanaendelea sasa hivi ni mifumo ya kimataifa. Unaona mambo kama vile mambo ya mifumo ya fedha, kwa mfano Marekani sasa hivi imeweka vikwazo Iran kwamba huwezi kununua air ticket online. Unaona? Kwa hivyo hiyo inaizuia. Sasa mifumo kama ile ya vile biashara inafanyika, kutuma fedha hapa na pale, mambo ya remittance na nini, tukizuiliwa inaweza kuwa tatizo sana. Kwa mfano, Kenya inapata zaidi ya bilioni 600 au 700 za fedha kutoka kimataifa za Wakenya wanaoishi nje.
Ndio.
So wale Wakenya wanaoishi nchi za nje wakizuiliwa wasitume hizo hela kwa mfano, kwa sababu ya mambo kama haya, huwa inaweza kuleta matatizo katika mambo ya uchumi. Kwa hivyo lazima tushirikiane, na nafikiri kwamba iwapo Rais Ruto atafaulu kwa mfano kubadilisha ule muonekano wa Afrika kwenye jumuiya ya kimataifa kama mambo ya mifumo ya kifedha, so, financial systems, nafikiri litaleta manufaa makubwa sana.
Ndio.
Hata mambo ya negotiations ya Afrika na mambo ya madini na nini, tuweze kuzungumza kama partners na sio kwamba tuwe ni wale wanakuchukua madini wanapeleka pale, wawe wanakuja kuwekeza hapa. Hilo nafikiri ndio jambo nafikiri anafanya, na nafikiri ni jambo zuri kwa taifa letu na pia kwa Afrika kwa ujumla.
Kuna jambo linajitokeza kwamba Kenya inapendwa sana na mataifa wanachama wenye uwezo mkubwa, na hata ukiangalia juzi tu tulikuwa na marais karibu wote wa Afrika hapa na tulikuwa pia na katibu mkuu Umoja wa Mataifa alikuwa hapa nchini. Tuna makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa katika eneo la Gigiri, na wamesema kwamba wanataka kuyapanua.
Kuipanua.
Kwa hiyo kumaanisha kwamba Kenya ni kigezo cha mataifa mengi kuigwa, lakini wengi wanajiuliza mbona bado Wakenya wengi wako pale pale katika matatizo ya kila leo, wakati Kenya ina marafiki ambao wana uwezo mkubwa.
Hilo tatizo kweli ni hata huwa linashutusha wengi kwa sababu kuna kitu tunaita kwa lugha ya Kiingereza youth bulge.
Ndio.
Yaani ni mfumuko ama ni idadi kubwa ya vijana kuliko wazee na watoto. Hapo katikati tuna watu wengi. Kwa mfano unasema asilimia 75 ya idadi ya Wakenya ni kati ya miaka 18 na 35.
Ndio.
Sasa hawa wengi wamesoma. Wana degree, wana ujuzi mbalimbali, wana skills na mambo kama hayo. Sasa tatizo ni kwamba hatuna ajira ambazo zinaweza zikalingana na idadi ya watu ambao tumesomesha kama mataifa. Na hili si shida ya Kenya tu, ni shida ya barani. Sasa kimsingi ni kwamba licha ya kwamba tuna hii nafasi ya kimataifa, tunafaa kuitumia sasa kushawishi uwekezaji Afrika. Ile investment ya Kiafrika. So ukipata kwa mfano mambo ya madini hayo wanazungumza kwa mfano, tupate wanakuja kuwekeza hapa badala ya kuchukua tuseme kama ni chai yetu, badala ya kupeleka chai yetu nzima tunafanya uwekezaji wa viwanda hapa. Sasa hii idadi ya waliosoma zaidi watapata ajira. Nafikiri tatizo ni hilo la ajira, na hilo tatizo nimekwisha sema kwamba ni jambo ambalo si tatizo la Afrika, la Kenya tu, ni tatizo kubwa, na tuliliona mwaka juzi wakati wa uprising za Gen Z kwamba wengi wamesoma, huna ajira. Hilo ni tatizo ambalo nafikiri linatusumbua. Kwa hivyo niambia Wakenya kwamba tusipoteze matumaini sana kwa nchi yetu. Sisi ni watu tunaonewa gere sana na nchi ambazo zinazunguka Tanzania na Rwanda, Burundi, hizo zote zikijumlishwa bado tumewapiga hatua zaidi mbele, na hilo ni jambo ambalo tunaweza kuonea fahari. Kwa hivyo naweza nasema kwamba licha kwa haya matatizo, nafikiri tuwe na tumaini kwamba tutapata mabadiliko kupitia kwa mambo kama mahusiano kama haya, na tukipata direct investment za Kenya na tutumie ujuzi wetu kuwekeza, nafikiri tunaweza tukajitoa katika hilo lindi la ukosefu wa ajira.
Mahali tunaposimama kama taifa la Kenya, sera zetu za kimataifa, wewe kama mchanganuzi wa sera unaziona vipi? Kwa sababu wakati mwingine huwa kidogo unasikia wanasiasa wanaingiza swala la kwamba labda Kenya imechokoza huyu kidiplomasia, Kenya imechokoza huyu kidiplomasia. Je, sera zetu kama taifa la Kenya na kimataifa ziko vipi?
Unavyoangalia ni kwamba wanasema tuko non-aligned. Non-aligned. Kwa mfano, kuna kipindi kimoja nafikiri tuliwahi kuambiwa kwamba sisi sasa tunaangalia mashariki, facing the east.
Ehe, naam.
Na pia tukaambiwa sasa tuna facing the west. Lakini kwa mtazamo wa hali ya kawaida ni kwamba sisi wa Kenya ni kwa sababu ya historia yetu na mambo ya ukoloni tunaegemea sana Ulaya na Marekani. Kwa mfano kwenye studio zenu sidhani kama umewahi kucheza muziki wa Kichina. Muziki wa Kichina wewe sijasikia. Si hapo kwenye station za KBC, lakini hata kwenye nchi ya Kenya. Watu washangaa kusikia muziki wa Kichina. Si, I've never played any music, Chinese music on YouTube, eh? Sasa inamaanisha kwamba hatuangalii sana mashariki. Licha ya kwamba tuna madeni ama tunapata fedha kutoka Uchina na kupitia kwa kituo cha Confucius wanataka kufunza Wakenya sana lugha ya Kichina. Wakenya sana sana tumeegemea upande wa magharibi, na kwa sababu nchi kwa mfano hizi za G7, NATO na nini na Kenya tayari ni nani, amini kwamba tunaweza tukapata ufadhili zaidi na pia tunaweza ukapata ile protection zaidi kutoka kwa nchi kama hizo.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ndio inaonekana iko hivyo, lakini kimsingi kwa tamko la taifa ni kwamba tuko non-allied. Yetu ni kuangalia maslahi yetu, nani anatuletea maslahi wakati ule na ni nani ambaye atuletee maslahi kulingana na kipindi fulani. Hiyo ndio mtazamo naona.
Bila shaka mtazamaji, ni saa 2 dakika 27 saa za Afrika Mashariki. Endapo labda kwa sasa ndo umeamka ukamulia, tunataka kufungulia runinga yako ya kitaifa KBC Channel 1. Kipindi hewani ni Kudzacha. Leo ni Ijumaa tarehe ni 29 mwezi Mei mwaka wa 2026. Tuko kwenye ngo ya mambo bayana na studioni niko naye ndugu Jonah Onkendi Ondieki, mtaalamu wa sera na utawala wa umma, tukizungumzia swala zima la nafasi ya Kenya kikanda, ambapo kwanza alianza kutuchambulia kuhusiana na swala zima ama pendekezo zima la Marekani kuweza kuandaa kituo cha karantini kwa raia wake ambao watapatikana na ugonjwa wa Ebola, na vilevile pia tumeweza kuzungumzia mtazamaji kuhusiana na nafasi ya rais wa Kenya kualikwa katika mkutano wa G7 ambapo ni mataifa yenye uwezo mkubwa duniani, na ameweza kutupatia taswira Kenya inasimama wapi Afrika Mashariki, na vile vile pia ameweza kutuangazia kuhusiana na sera za kimataifa za Kenya, na kama alivyosema, wengi wanahisi kwamba labda Kenya pengine sasa wameanza kuelekea mashariki, lakini kama alivyotupa kutokana na jinsi ambavyo wabeberu walitawala mataifa mengi barani Afrika, utakuta kwamba Kenya inaelekea sana kule magharibi, ikiwa ni pamoja na mataifa ya Ulaya na vile vile pia taifa la Marekani. Ulitaja tukio la mwaka 1973 kuhusiana na swala zima la mafuta ambapo ndio G7 ikaweza kuundwa.
Ndiyo.
Tusalie papo hapo, tuko kwenye kitandawili chicho hicho ambapo kwa sasa Marekani ikishirikiana na Israel wana vita dhidi ya Iran.
Swala hili linaathiri vipi hususan katika mataifa mengi ikiwamo Kenya? Ni hivi majuzi ambapo tumeona bei za mafuta katika taifa letu la Kenya zinapanda kiasi cha kwamba mpaka kulitokea mgomo, mpaka rais alipotoka Azerbaijan na Kazakhstan akaja akakutana na wale wadau, kidogo mambo yakasuluhishwa.
Yeah, nafikiri ni jambo ambalo Wakenya tunafaa kuelewa na ni si kwamba ni kuegemea serikali ama upinzani na upinzani wasitumie hili jambo vibaya, kwa sababu kusema kweli ni kwamba tatizo la mafuta la hivi karibuni limetokana na vita vya kati ya Marekani ikishirikiana na Israel dhidi ya Iran. Na Iran katika hali ya kulipiza kisasi imefunga Strait of Hormuz. Na ukiangalia kwenye ramani ya pale kwenye the peninsula ya Arabian Peninsula yote, au uangalie upande ule mwingine Iran na Iraq, Kuwait, kwenye ile njia nyembamba kabisa ile ya Strait of Hormuz ndio shehena nyingi za mafuta zinapitia. Sasa tukumbuke kwamba zamani Kenya ilikuwa imeshatia saini ya G2G, serikali na serikali, ikatia na UAE na ikatia na pia na Saudi Arabia. Sasa vile vituo vya kusafisha mafuta pale vimekwisha lipuliwa. Sasa kwa sababu hiyo hawana uwezo wa kupitisha mafuta kuja hapa, ndio maana tumekuwa na matatizo ya mafuta. Kwa hivyo tuseme mfumuko huu wa bei ya mafuta umeathiri sana Kenya, umeathiri Ethiopia imeathirika sana na mataifa mengi tu ulimwenguni. Na ukumbuke kwamba mafuta aina ya diesel karibu asilimia 40 ya diesel hiyo inatoka kwenye mataifa ya Mashariki ya Kati kwenye hiyo Strait of Hormuz. Na sasa hivyo inamaanisha kwamba yale mafuta yako kwenye soko kwenye high seas ama kwenye nchi nyinginezo yana bei, yani ile demand takwa la haya mafuta imekuwa juu sana. Kwa hivyo bei lazima inapanda. Kwa hivyo hilo nafikiri ndio kiini cha tatizo hili. Lakini hata hivyo serikali imejaribu kushusha vile inashusha. Nafikiri ombi langu ni kwamba watie bidii zaidi katika kuangalia mambo ya hizo levies na nini ili tuweze kupunguzia Wakenya kidogo. Lakini tuelewe kwamba haitakuwa chini kama vita vitaendelea. Na nafikiri kwenye huu mkutano ambao unakuja wa G7, mojawapo ya matatizo ambayo yatazungumziwa ni matatizo ya mafuta. Hilo halitakuwepo kwenye hiyo meza. Itakuwa mambo ya mafuta yatazungumzwa pale, na ni vizuri sana kwamba angalau tuna mwakilishi wa Kiafrika ambaye ni Rais William Ruto. Atakuwa pale aelezee athari za mambo kama haya. Na wakumbuke kwamba ile ilifanyika 1973 ya vita vya Marekani na Israel vikipinga Misri na Syria vilisababisha tatizo kama hili tena. Walizungumzie tuweze kupata suluhisho, vita vikome, mafuta yafunguliwe yapite, watu wasiweze kupata matatizo yalivyo.
Kuna wakati ambapo tumeambiwa taifa la Kenya kulipatikana mafuta eneo la Turkana.
Ndio.
Hadi kufikia sasa Wakenya wako katika njia panda. Na umetuambia kwamba kifungu cha katiba 35 Mkenya ana haki kuweza kupata taarifa kutoka serikali.
Ndio. Sasa nakumbuka vile visima vya Ngamia 1, Ngamia 2 na 3 kule Turkana vilipatikana mafuta. Na kusemekana kwamba kutajengwa bomba kubwa sana la mafuta kutoka kule likielekea Mombasa yaweze kusafishwa. Nafikiri aliweza kusafirishwa nje, yasafishwe ndio yarudishwe. Muhimu zaidi kwa sasa ni kwamba mataifa ya Afrika, haswa mataifa ya Afrika ya Mashariki, hawana budi kuanza kujisafishia mafuta yake. Uganda ina mafuta mengi sana, Tanzania ina gesi, Kenya ina mafuta. Na ndio tumesikia kwamba kwa mfano yule bwanyenye kutoka Nigeria Aliko Dangote amewekeza nafikiri ni bilioni 16 dola za Marekani. Anawekeza nafikiri mwanzoni wakasema ni Tanga, sasa ni Mombasa, ili tuweze kusafisha. Lakini jambo kama hili si jambo la kuamka na kuamkia kesho. Si kama uyoga wa kumea leo na kuuliwa kesho. Itachukua muda. Kwa hivyo ili tuweze kupata ustawi na uendelevu wa mambo kama haya ya mafuta, sharti tuwekeze kwenye hiyo sekta. Ndio naamini kwamba labda baada ya miaka 5 ijayo tutapata sasa mafuta yameanza kusafishwa Kenya, na yakitoka Uganda, yakitoka Tanzania, gesi ya Tanzania na ya Kenya. Nafikiri tutapata afueni ya tatizo la mafuta.
Kuna rafiki yangu mmoja juzi tulikuwa tunapiga gumzo, ndugu yangu Ndiek.
Ndio.
Akaniambia unaposhuka katika uwanja wa ndege jijini Paris nchini Ufaransa, ili wewe kuweza kuabiri teksi huenda ikakugharimu shilingi kama 13,000 za Kenya. Tofauti na hapa Kenya unaweza ukapata bei ya juu zaidi ukichukua Uber labda ni shilingi 1,000. Lakini raia wao kule wanatoa zile pesa. Akanipatia mfano tena, akaniambia nchini Uswizi kikombe cha chai kinauzwa kwa dola kama 4. Dola 4 ni kama shilingi 400. Na wananunua hawalalamiki. Lakini mbona Kenya huduma kama zile zile tunalalamika? Ni nini kimekosekana kule, kule kinapatikana huko hakuna?
Nafikiri kwanza ni sera za nchi. Kwa mfano kwamba hiyo mambo ya taksi ya Ulaya haswa Paris, nafikiri ni kwa sababu unajua kuna hivi hizi apps zimekuja za taksi, Uber, Lyft na nini.
Ndio.
Inategemea pia tuna mikataba gani baina ya nchi na nchi na wale wawekezaji wa hizo apps. Lakini zaidi ni kwamba tuangalie mambo ya consumer price indices, eh? Yani hali ya maisha, gharama ya maisha kwenye nchi hizi ni tofauti. Unaweza kupata kwamba labda bei nyingi hata kama za nyumba pale ni juu kuliko za hapa. Nafikiri haswa tuangalie kwamba ni the price consumer CPIs, consumer price indices za pale na pia huku inakuwaje. Lakini zaidi ni kwamba nimesema kwamba tunafaa hii sekta ya usafiri pia iweze kusitiriwa na serikali. At least kwamba ni mtu anatoa airport pale. Nimetoka juzi hiyo Paris na pale nilitumia Uber ilikuwa like 2000, 2000 za Kenya. Lakini hiyo ni kama dola ngapi? Kama dola 16, kama 15. Lakini kwingineko ungelipa dola 30, dola 50, unaona? Kwa hivyo tunafaa at least tulinde hicho kigezo. Kwa hivyo naweza sema kwamba Wizara ya Mambo ya Uchukuzi wajaribu kuongea na Uber, waongee na Lyft na these apps waweze kupandisha angalau juu watu wetu wapate. Lakini pia tukipandisha juu, hali yetu ya Wakenya ikoje kiuchumi? Mapato yetu yakoje? Kwa hivyo naangalia pia na kipato. Kwa hivyo ni balance on a strike. Inawezekana kwamba baada ya kuangalia vigezo vingi umeona kwamba hiyo ndio inafaa zaidi. Ukienda Paris lazima umeenda kwa sababu fulani. Labda umefadhiliwa na kazi yako ama serikali ama shughuli fulani muhimu sana. Kwa hivyo itabidi utalipa hivyo. Na unaweza pata kwamba the locals wale wa pale Ufaransa wanalipa chini kidogo.
Wenyewe chini.
Kwa hivyo ni mambo mengi ya kisera za kifedha na serikali.
Kuna wale ambao wanahoji, Ondieki, kwamba mataifa yale yameendelea, mtu haoni shida ya kuweza kutozwa gharama ya juu kwa sababu huduma anazipata.
Zipo, ni kweli. Ni kweli kwa sababu Unajua sasa kwa mfano gharama ya maisha ikipanda ama ushuru kipanda, kodi ikipanda, tunafaa kuona pia mabadiliko kwenye mambo ya huduma za kijamii ama huduma za umma.
Na Kenya je? Naam. Ndio.
Sasa unapata kwamba kwa mfano Marekani ama Ulaya vile umesema, kunaweza tokea tukio hapa la moto, in the next 2 minutes zimamoto wamefika. Lakini hapo kunaweza tokea tukio la moto, lakini baada ya labda saa moja, saa mbili hawajafika. Kwa hivyo wa jana.
Mfano mdogo tu wa jana, wengi wanateta kwamba mahali ile shule iko imezungukwa na elites za security.
Ndio. Za security mpaka jeshi iko pale, unaona? Kwa hivyo mambo kama yale. So the response inakuwaje? Haya, barabara zetu ziko katika hali ambayo inafaa. Ama shule zetu ziko na viwango vinavyohitajika. Nafikiri kwamba hayo yanaangalia. So mtu hata ukitozwa ushuru wa asilimia 50 ya pato lako, unaona kwamba labda afya hulipi ama labda shule hulipi, kwa hivyo unaona kwamba kuna manufaa fulani. Nafikiri hiyo ndio balance on a strike pale. Kwa hivyo tuseme kwamba kwenda mbele ushuru ukipandwa, pia maisha na huduma ziwe zimeboreshwa zaidi ili Wakenya wasione kwamba kazi haifanyiki.
Kweli.
Ndio.
Bila shaka amenikumbusha kumbukumbu mbali sana mwaka 1994 ambapo kulitokea mkasa wa Mtongwe, feri ilizama na watu wakaweza kufariki. Ajabu ni kwamba feri ile ikizama pale Mtongwe hapakuwa mbali na makao makuu ya jeshi la wanamaji. Ndio ilikuwa tunazungumzia kuhusiana na response. Labda tu tukimalizia, jana kulikuwa kuna hafla ya kitaifa ya maombi. Sijui utaizungumzia vipi? Rais Daktari William Ruto alisema mwaka 2027 akichaguliwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, asipochaguliwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lazima Kenya isonge mbele. Kwa hiyo watu wa relax.
Nakubaliana naye asilimia 100% kwa sababu masuala ya kwanza zungumzie hafla nzima ya maombi. Nafikiri ni jambo zuri kufanya maombi ya kitaifa. Ni jambo nafikiri tuliiga Marekani ilianza hilo na Kenya wameanza haya mambo I think 2003 wakati wa enzi ya Mwai Kibaki, na tumekuwa tukilifanya kila mwaka. Kwa hivyo hiyo ni desturi nzuri. Na kwa mambo ya uchaguzi wa mwakani ambapo hata mimi nitakuwa nagombea kule Bonchari, ni kwamba
Wanataka kuingia kwenye siasa?
sasa ukiingia kwenye siasa kuna wagombea, ni mashindano.
Naam.
Na usio unasema kwamba lazima mimi nitashinda. Unaona? Ndio rais anasema kwamba wakisema mtu akisema one term, mwingine anasema two term, ni haki yake.
Ndio.
Isiyo kwamba mtu umesema two term unauawa ama umesema one term unauawa ama unafanyiwa chochote.
Ndio.
Tuwe na uvumilivu. Mwakani Wakenya watafanya uchaguzi.
Na yule atakayechaguliwa ndiye ataapishwa aongoze nchi. Kwa hivyo ni vizuri sana rais amesema kwamba yeye akishindwa ataenda nyumbani, na ile ameliweka bayana, ili angalau tupunguze sasa yale makali ya siasa. Hakuna mtu atakwenda kuiba kura vile amesema, na yule atashindwa ataapishwa, yule atashindwa ataondoka. Kwa hivyo mimi naamini kwamba alisema jambo zuri, kwa sababu kulikuwa kumetokea matamshi ambayo ya baadhi ya wanasiasa haswa magharibi ya Kenya, kina Savula na watu wengine pale, kwamba wataongeza kura.
Kina Oscar Sudi.
Ukina Oscar Sudi. Mambo kama yakianza kutokea yanaleta sasa uoga kwa pande nyingine, na pia yanaleta sintofahamu na kuwa na chuki ama kuwa na siasa ambazo zinakuwa na makali zaidi na mambo ya ghasia na pale pale hapa na pale. Kwa hivyo mimi namshukuru rais kwamba ametaja hilo kutoka kwa mdomo wake kwamba akishindwa atakubali, atakwenda nyumbani na atakayeshinda ataingia. Tuwe na siasa kama hiyo, nafikiri itakuwa nzuri zaidi na tupunguze. Na tume pia imeshatoa tamko, tume ya uchaguzi, kwamba hakuna mtu mwenye uwezo wa kufanya vile. Lakini Kenya unajua inavyokwenda. Sasa tutasubiri tuone mambo yatakayofanyika mwakani.
Itakuwa vipi. Labda ukiangalia kamera yako, ndugu yangu Ondieki, uzungumze, nimesikia ukisema Bonchari, sijui Bonchari, labda uzungumze na watu wa kwenu, wasalimie, wakuone kwamba leo umefika KBC Channel 1 TV, alafu tumalizie kipindi.
Nimepewa ruhusa ya kuzungumza na watu wangu. Wacha niseme abanjali mbuya mule. Hiyo ni lugha yangu ya nyumbani kwamba bwakire ni kama kumekucha. Niko hapa kwenye studio kuzungumzia mambo ya taifa na nizungumza Wakenya wote ni kwamba muhimu zaidi tuanze kuangalia nchi yetu kwa njia ya ambayo ni chanya, positively. Tuangalie nchi yetu in a positive way. Tusiwe tunasema kwamba oh, Kenya tuko hivi na vile. Vile tumeangazia ni kwamba Kenya licha ya kwamba tuna matatizo mengi ya kwenye kiafya, ya kielimu, yote haya ya usalama, lakini sisi ndiyo gere ya Afrika. We are an envy of the region. Huwezi kutulinganisha mataifa mengine. Kwa hivyo tuweze tupende nchi yetu, tuangazie vile tutakwenda kwenye mbele, na tukifika mwakani kwenye uchaguzi, angalau kama umejiandaa, umepata kura yako, uangalie, umsikilize, uwasikilize wagombea. Wasikilize wagombea kama ni wa urais, wa ugavana, wa ubunge, umwasikilize vizuri, uangalie sera zake zinakuwaje, alafu uweze kuchagua kulingana na uwezo wake. Usiangalie hela sana, hilo litatusumbua. Kwa hivyo naombea amani, naombea taifa amani, na wale ambao wamekuwa na msiba ambao umefanyika pale shule ya Gilgil Utumishi, poleni kwa msiba. Mimi ni Onkeni John Ondieki na nimefurahi kuwa hapa kwenye studio. Asante.
Bila shaka mtazamaji, hapo ni mahali pazuri pa kuweza kumalizia.